Upinde, tunachukua vitu fulani fulani. Tulikuwa tunapigana vita kabisa, tunachinjana haswa. Mtu akiiba anakatwa mkono kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akizini anapigwa mawe kweli. Lakini sasa tumeona kwamba hivyo vitu bwana vilikuwa ni vya kina Musa bwana, vilikuwa ni vya kina Joshua, havituhusu sisi. Sikiliza nikwambie, habari njema ni kwamba, hata kama sio njema, lakini habari ni kwamba Mungu alikuja kugeuza tu kutoka katika mwili kuleta katika roho, na angali akijua kwamba nguvu kubwa ya maisha ya mtu au ya maisha ya kitu chochote halipo katika mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake tusipofanya hivi vitu kwa imani, kumaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinatendeka. Biblia inazungumza ya kwamba vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama.